Sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama si wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama si wewe,
Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na
umejawa.
Basi pia nami nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hichi alichoniandalia kwa masaa na majira haya. Kuwa tayari na karatasi na kalamu yako, ukinifuatilia kwa makini utapata kile ambacho Bwana atanena nasi. Tumsifu Yesu. Kwa majina yangu, kwa faida ya wale ambao hawanijui, ni yule yule mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Ni mzee mahali hapa na nikiwa na mke mmoja na watoto kadha wa kadha, na bado wanakuja wengi sana. Tumsifu Yesu. Basi kwa haraka haraka ujumbe wangu utasimama na kichwa kinachosema mfanyikazi mwaminifu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mfanyikazi mwaminifu. Haleluya.
Amina.
Nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake.
Nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake.
Patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake. Nimepatana naye, nifanye kazi yake. Haleluya.
Amina.
Je, unafanya kazi yake?
Ndiyo.
Ni swali jiulize sote, tujiulize sote, mimi na wewe, unafanya kazi yake? Haleluya.
Amina.
Kwa haraka haraka twende katika Wafilipi 3:14. Huo ni msingi naweka.
3:14. Kitabu ni Wafilipi mlango wa 3
Ama anzia hiyo 12 hapo na tupate kitu vizuri.
mstari wa 12. Si kwamba nimekwisha kufika
Si kama nimekwisha kufika
au nimekwisha kuwa mkamilifu,
au nimekwisha kuwa mkamilifu, la,
la, bali nakaza mwendo
bali nakaza mwendo
ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake
ili nipate kulishika lile kwa ambalo kwa ajili yake
nimeshikwa na Kristo Yesu.
nimeshikwa na Kristo Yesu. Twende mpaka hiyo 14.
Turuke 14.
Twende mpaka hiyo 14. Sio tumeanza 12.
13. Ndugu, sijidhani nafsi yangu
Ndugu, sijidani nafsi yangu
kwamba nimekwisha kufika,
kwamba nimekwisha kufika,
ila natenda neno moja tu,
ila natenda neno moja tu,
nikiyasahau yaliyo nyuma,
nikisahau yaliyo nyuma,
nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
14. Nakaza mwendo nifikirie medea
Nakaza mwendo niifikirie medea
dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Huyu ni Paulo ananena maneno hayo akiwahimiza ndugu waumini, yani sisi tulioitwa, tuliopatana naye tukafanya kazi yake, akisema kwamba yeye mwenyewe kama Paulo bado anakaza mwendo ili akapate kuipata ile taji ama ile tuzo ambayo inatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na hiyo tuzo haipatikani isipokuwa kwa kufanya kazi yake kwa uaminifu. Haleluya.
Amina.
Twende katika andiko lingine, Wakorintho wa kwanza 4:1-2. Tatembea kwa haraka kidogo.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 1. Mtu na atuhesabu hivi
Mtu na tuhesabu hivi
kuwa tu watumishi wa Kristo
kuwa tu watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri za Mungu.
na wa mawakili wa siri za Mungu.
Mstari wa 2. Hapo tena
Hapo tena
ninayohitajiwa katika wakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
ninayohitajiwa katika wakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Endelee kumaliza ama shaishi.
Shesha mstari wa 2.
Amina. Hapo Paulo bado anasisitiza ya kwamba katika ile zawadi ambayo tulipewa na Mungu, basi tuacha hiyo zawadi ikapate kuonekana katika uaminifu, ndipo tukaweze kuwa waaminifu katika kuitumikia hiyo zawadi.
Amina.
Kama tunavyojua kila mmoja anao wito alioitwa nao, Sisi sote hatukuitwa kwa wito mmoja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kunao waliitwa kama walimu, kunao waliitwa kama wachungaji, kunao walioitwa kama waburudishaji, yani waimbaji. Tumsifu Yesu. Kunao walioitwa kazi yao yani wao ni kusaidia. Haleluya. Kunao walioitwa kwa ajili ya kutenda miujiza, kunao walioitwa kwa ajili ya kusimama kwa zamu kuombea kanisa. Tumsifu Yesu. Sasa katika kutenda kazi hizo zote, tunaomba tutende katika hali ya uaminifu, ili nasi tukaweze kuipata ile tuzo ambayo Baba yetu wa mbinguni alituahidia. Maana maandiko yanasema, naja upesi, mkononi nimeshika taji na ujira kumlipa kila mmoja jinsi alivyokuwa akitenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivyo basi tunapaswa kutenda ama kufanya kile ambacho unajua kwamba wewe ulitiwa. Kama hujajua kufikia sasa wewe ulitiwa katika mwito gani, ingia magotini umuulize Yesu, atakwambia, maana yeye ni mwaminifu, na ukapate kushikia hiyo na ukatende jinsi inavyompendeza.
Amina.
Twende katika Mathayo 24 anzia 45 47 hapo.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 24 mstari wa 45. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Ni nani basi yule mtume mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake
mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
alimweka juu ya nyumba yake
awape watu chakula kwa wakati wake?
awape watu chakula wakati wake?
46. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo
atamkuta akifanya hivyo.
atamkuta akifanya hivyo.
47. Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
48. Lakini mtumwa yule mbaya.
Hapo hapo mtumishi. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Hapa maandiko yanauliza ni nani mtumishi yule aliye mwaminifu? Wacha nikinukuu kupitia Biblia inasema, Yesu akaendelea kusema, ni nani basi mtumishi mwaminifu na mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya watu wake awape chakula kwa wakati wake? Tumsifu Yesu. Hapa inazungumzia mtumishi mwaminifu ni yupi yule ama yuwapi ambaye bwana wake atamweka juu ili akapate kuwapa chakula watu wake. Kama tunavyojua chakula katika ufunuo wa Roho ni neno la Bwana. Haleluya.
Amina.
Sasa hapa Yesu anauliza ni nani yule atakayemweka juu yake ili akapate kuwalisha watu wake neno? Tumsifu Yesu. Kikweli Yesu alipotoka katika ulimwengu huu kimwili na kuwa katika kiroho, kazi kuu aliyowakabidhi wanafunzi wake ni kuisambaza ama kuinena habari njema kwa mataifa wote. Tena akasema atakayeamini akapate kuokolewa bali asipotee. Haleluya. Hivyo ikiwa hiyo ndio kazi kuu ambayo tulipewa, sasa Yesu anatafuta kati ya hao ni nani aliye mwaminifu ili akamweke juu. Jiulize mimi na wewe, je, tuko kati ya hao ambao ni wafanyikazi waaminifu wa Bwana, ama tuko kwa ajili ya kujiziba kwa mengine, lakini tunayoyatenda sio zile kazi za Bwana zinazompendeza? Haleluya.
Amina.
Ukisoma mstari wa 46 inasema ni heri mtumishi yule ambaye bwana wake atapokuja atamkuta akifanya hivyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani Bwana atakapofunuliwa katika ulimwengu huu aje akupate bado wewe unalisha watu wake chakula. Yaani umeingia mitaani na kuongeza vijana.
Yes. Amina.
Vijana acheni kupotea kwa kula migokaa, kwa kuvuta bangi, maana hii hampendezi Mungu, wala hakuna atakayeona mbingu atapokuwa anaendelea kutenda haya.
Yes. Amina.
Hapo Bwana maandiko anasema atakaporudi na kukupata ukiwa katika hali hiyo, basi maandiko anasema yeye atakuweka juu ya mamlaka yote.
Amina.
Haleluya. Tumsifu Yesu. Hivyo basi inatupaswa tukiwa watumishi wake, jinsi ulivyoitwa unakuwa mtumikie jinsi ulivyoitwa. Kama wewe ni mwimbaji, wacha kuimba kwako ukapate kuondoa mwingine aliye chini na inuke juu. Wacha kama ni kuhubiri kwako ukahubiri kiasi ya kwamba yule atakayesikia Akapate kuondoka katika hali ya kufadhaika na akapate kujengeka katika roho kupitia kile unachokihubiri. Usifike mahali unahubiri baada ya kwamba umjenge unambomoa, maana baada ya kumpa wewe unamwibia. Tumsifu Yesu. Huyo si mfanyikazi mwaminifu Bwana anayempenda. Haleluya. Wacha tukasonge na andiko lingine. Mfanyikazi huyu mwaminifu ni mfanyikazi aina gani? Tunapata jibu wa Kolosai 3:23-25. Twende kwa haraka, msomaji maarufu wa Beroya, utaenda Taita ukasome huko.
Wakolosai 3.
23 hadi 25.
Kitabu ni Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Lolote mfanyalo ifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu,
24. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi,
mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi
mnamtumikia Bwana Yesu Kristo.
kwa kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kama tunavyojua maandiko yanasema nyumbani kwa Baba kuna kazi nyingi. Sasa katika kutenda hiyo kazi ambayo wewe katika moyoni mwako umeona hii, acha nishikilie kwa zamu, itende kwa ajili ya unamtendea Bwana. Usitende kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu aliye mbele yako, pengine mchungaji ama pengine wewe ni mwimbaji. Sasa unaimba kwa sababu ya kumfurahisha kiongozi wa Praise and Worship Team, si kwamba unaimba kwa ajili ya kumwimbia Bwana.
Amina.
Yesu anasema hapendezwi na mtu kama huyo. Maana maandiko anasema ukijua ya kwamba utapokea ujira kutoka kwa Bwana. Je, kama unafanya hiyo kazi kwa ajili ya mwanadamu, mwanadamu atakupa ujira? Hawezi kulipa ujira isipokuwa ujira unatoka kwa Yesu. Kwa hivyo tenda unachokitenda ndani ya moyo kwa roho safi, yaani kule mtaani wanasema kwa roho safi nimekupa. Haleluya.
Amina.
Tusonge tena na andiko lingine wa Filipi 2:14 na 16.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 14. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko
Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano.
wala mashindano.
Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema katika kutenda hayo unayoyatenda, yaani hizo kazi za Bwana, usitende pasipo manunguniko wala mashindano. Tumsifu Yesu.
Amina.
Usiseme mbona ni mimi tu kila siku nafagia kanisa, mbona si watu ni wengi. Haleluya.
Amina.
Useme ni mimi tunaosha choo kila siku. Wewe kama Yesu alikunenea akamwambia huduma yako ni kufanya safi kwa choo, tenda pasipo manunguniko wala mashindano.
Amina.
Maana ujue ya kwamba katika kutenda kwako humtendei mwanadamu, bali unamtendea Bwana. Haleluya. Na hapo ndipo utapokuwa wewe unazidi kumpendeza Bwana na utapozidi kuwa mwaminifu katika hiyo kazi, na hata atakaposhuka wala kufunuliwa utapata ujira unaostahili. Lakini kama unatenda huku unanung'unika, nafanya tu, nafanya tu, Mungu anaona, anasema huyu, hiyo ni kazi bure, utakuwa unajichokesha bure. Ni heri uliyekuja na kukaa kama vile nani yule dadake Lazaro, wakati Yesu alipokuwa akihubiri neno, kuna madada wawili, mmoja alikuwa yeye amekaa tu anatazama mwenzake akishughulika, mpaka Yesu akamwambia, mbona mwambii huyu? Mimi nashughulika, yeye amekaa tu. Utajisomea mwenyewe huko mbele, nini alijibiwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa tukiwa katika hali hiyo ya kutenda kazi, tukatende katika uaminifu bila manunguniko, tukatende kazi hizo bila mashindano.
Yes.
Si kwamba najua kuna watu kweli wanafanya hizi kazi za mashindano. Jumapili aliimba ni Magi, leo nataka Jehova, yani mimi ni mkali kushinda yeye. Sasa katika ile ukali wako mbona unasema wemba marondo kama vile mwalimu anasema. Haleluya. Baada ya kusema wewe unachomoa, kumbe ndio unachomolewa. Tumsifu Yesu. Tukimalizia malizia, tusome Wakorintho wa pili 6:1 hapo.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 1. Nasi tukitenda kazi pamoja,
Nasi tukitenda kazi pamoja,
naye twawasihi
nanyi tawasihi
msipokee neema ya Mungu bure.
msipokee neema ya Mungu bure. Hiyo ndio moja. Tumsifu Yesu. Katika haya yote tunapotenda pamoja, basi maandiko tunaambiwa tusije kwa tunapokea hiyo neema bure tu, bali katika kupokea hiyo tunaipokea kwa ajili ya watu tunatenda kweli kikweli.
Tukimalizia andiko la mwisho, waraka wa Petro wa kwanza 4:9-11. Hiyo nafikiri tunafunga
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro.
4 anzia 9 mpaka 11.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari wa 9.
Mkaribisheni
Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika.
ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika,
Mstari wa 10. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama,
kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama,
itumieni kwa kuhudumiana
itumieni kwa kuhudumiana
kwa mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
kwa mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
11. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu.
Mtu akisema ni aseme kama mausia ya Mungu.
Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Kristo Yesu.
Mtu akihudumu ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Kristo.
Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele.
Utukufu na uweza una yeye hata milele. Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kama tulivyosikia neno, wewe unajijua mwenyewe. Maandiko yanasema katika kutenda hiyo unayoitenda hiyo kazi ya Bwana, basi ukaitende kwa ajili ya mwingine kupata faida kutoka kile unachokitenda. Ikiwa ni kwa kunena, wacha kutamka kwako kukajenge. Ikiwa tunaambiwa, ikiwa tena ni kwa kunena, tunapaswa kutumikia kwa wacha nirudie. Anasema kila kitu, anayesema kitu maneno yake na yawe kama maneno ya Mungu. Yaani katika kunena kwako ukatamka maneno ya kimungu, yaani ya Mungu ndani. Neno ambalo linaweza likamuinua mtu chini likampeleka juu. Sio kufika mahali mtu amekuja kutaka ushauri kwako, lakini wewe baada ya kumjenga ndio unambomoa kiasi cha kwamba anakata tamaa, mpaka inafikia mahali mtu anajinyonga. Kama kuna story nyingine nilisikia jana fulani kwa Taita, alienda kwa yule jamaa madhabahu, namfahamu, akataka kuombewa kwa ajili ya akaweze kufunguliwa kwa zile shida zake, maana alikuwa na kuna roho ambayo inamwandama ya kwa anataka kujinyonga. Sasa baada ya yeye achukue hatua kumwombea, akamwambia enda katafute hela sacrifice kwanza ndio aje. Yule kijana alienda kujinyonga na akafa. Je, alimuokoa ama alimpoteza?
Nipoteze.
Jijaji mimi na wewe tutajua.
Amina.
Kazi nitafanya, kazi ya Bwana, maadui wakiniudhi bado nitaendelea.